Hello, my good people. Officer Charles, Officer Ibrahim, Elvis, I'm worried about these people. I'm totally worried about the well-being of these people. Sikiliza nikuambie, hapa nchini kwetu Kenya, mambo hayaanzi tu hivyo hivyo yakawa yanachipuka tu hivyo. Huwa mambo yanaanza like rumors. Mtu anazungumza tu, unaweza ukakaa ukaangalia, hiki nacho kimezungumzwa, lakini it will not be. Unaweza ukakana kabisa ukasema hiki hakitakuwa vile amesema, lakini as time goes by, kile chenye kilikuwa it's as if ni rumors kinageuka na kuwa a reality. Mimi nilikuja hapa nikawaambia tu kama fununu, Senior Dave hawezi enda Zanzibar. Kumekuwa kubaya, kumekuwa kubaya mpaka safari ya Zanzibar haiwezi endeka. Kama mfano, kama tu, but at the end Senior Dave mwenyewe alikuja na akaconfirm hawezi enda Zanzibar. Kwa sababu gani? Ile sababu yenye nikakupatia, nikakwambia there is no need of going to Zanzibar. Ili heri wachawi tumewaacha hapa, ni heri tumalizane na hawa wenye tunaona, ndani hata kama ni kutafuta huyo wa Zanzibar, tujue tusamalizana na wenye wako karibu, maana fimbo ya mbali haiui nyoka. Ni vipi fimbo yenye iko mbali huko Zanzibar itakuja kumuua Senior Dave hapa? Ili heri kuna fimbo zenye ziko hapa karibu ambazo tunasiona. That is the question I was asking myself. Ndo nikawaambia itakuwa ni vigumu kumumaliza mavigumu kama hatujamaliza hawa, yule mchawi kikongwe, kuna Champe na anko yake, especially anko yake. Those are the wachawis ambao wako hapa. And on top of that, tuko na huyu so called pastor, yule ni mchawi. So kazi ni nyingi. And now let's go back to the video that I am worried about. Officer Charles, Officer Ibrahim, Elvis. Where are these people? And what about their well-being? Wako aje? Mahali popote pale mahali wako. Wako vipi? Wanaendeleaje? That is the main question that I am asking myself now. And I am hoping that we are going to get the solution or the answers to these questions just soon. Kwa nini najiuliza maswali kuhusu hawa? Senior Dave alituambia in a span of 5 good days hawa majamaa waliochukuliwa Zanzibar watapelekwa Indonesia. So I'm worried kama kweli Senior Dave alituambia ukweli na alikuwa anajua what he was talking about. Maana akatuambia it's only 5 good days. Officer Ibrahim, Officer Charles, including Elvis, walitaye from Zanzibar na wapelekwe Indonesia. So I think by now Senior Dave, hii mambo imechemuka kwa sababu 5 days zimeisha. So I'm thinking that Elvis, Officer Ibrahim and Officer Charles wamepelekwa Indonesia. Yes, I'm trying to buy the idea ambayo Senior Dave alituambia, because we believe Senior Dave na tunaamini kila anatuambia. Vile juzi ametuambia Mungu akamzungumzia na akamwambia chukua kalamu uandike, na akaandika kwa simu akatuletea that prophecy. So Senior Dave, it means We are going to forget about our colleagues. Let me call them our colleagues because we are in team Senior Dave together. So tutawasahau timu Indonesia, hamjambo. So I think the next mission itakuwa ni ya kwenda Indonesia. Woo, my goodness. So the next mission ni ya kwenda Indonesia so that we are going to help our brothers back. That is some of the questions that I am asking myself. Senior Dave, tell us. Yes, Zanzibar tumekwama kuenda. Na mimi nilisema hivyo. Haiendeki. What about Indonesia sasa? If Zanzibar haikuendeka, pesa yenyewe ya kwenda Zanzibar haikupatikana. Sasa ni safari ya Indonesia ama itakuwaje? Au is it? Na tutafanya vipi? Because these are our officers. Ni watu wetu ambao tumekuwa tukisaidiana day in day out. Sasa tutawaacha tu, we just forget about them. Tuwaache tu hivyo wapotelee. And we have no feedback. We have no knowledge or whereabout of our brothers. Have they really gone to Indonesia? Ama bado wako Zanzibar? Ama wako tu within the area mahali muko? Tell us please. And it's good to ask kwa sababu tukinyamaza hivi mambo inazidi kuharibika na inachemuka. We need to know the whereabout ya our able officer. Remember, hao watu wote they are suffering because of Senior Dave. Kama unataka kujua, hawa watu wanapitia hali ngumu kwa sababu ya Senior Dave. They came to help Senior Dave. Remember, it's not even the first time Officer Ibrahim amekaa kwa msitu. Officer Ibrahim amesuffer a lot because of Senior Dave. Officer Charles akawa mwasi, akaingia kwa msitu, akakaa hapo. Kumbe he was undercover and he was helping Officer Ibrahim, Officer Jared, Babake Senior Dave and the rest, mpaka vile mambo yalienda mpaka mahali yamefika. So I'm asking myself question and I need it. I'm looking forward that soon tunaenda kupata majibu wa haya ambayo yanaendelea. Senior Dave, tell us what's happening, what is going on, how about our brothers? We are worried. Maybe sasa kwa sababu Mavingumu hakufikiwa, hakuharibiwa, maybe our brothers wamechukuliwa wapi? Indonesia. And how are we going to do so that we can help our brothers? Those are the questions ambazo ninajiuliza and I'm thinking wewe pia ukiwa hapo you are asking yourself the same questions. Anyway, Mungu atusaidie na Mungu atubariki tuweze kukutana with our brothers. God bless you all. Tuwaombee because I know wherever they are they need our prayers. Tuwaombee mpaka tukutane na wao. And by the way, kama umeangalia hiyo video, subscribe, like and share it.